Hapo ni mtu utumbuaji majipu sasa wahamia TAKUKURU. Waziri tumbua vigogo wanne bohari ya dawa. Nape wasimamisha kazi wawili TBC. Ukivunja ahadi ya ndoa India unaenda jela. Tuangalie katika kurasa wa pili ambapo kuna habari inasema Magufuli amng'oa Dr. Dau NSSF. Rais Dr. John Magufuli amefanya uteuzi wa mabalozi watatu katika Wizara ya Mambo ya Nje, Ushirikiano wa Afrika Mashariki, Kikanda na Kimataifa, pamoja na uteuzi wa mabalozi hao pia ni Rais Magufuli amefanya uteuzi wa makamishna wanne wa Jeshi la Polisi na kaimu mkurugenzi mkuu wa Mamlaka ya Vitambulisho vya Taifa NIDA. Watafiti wakutana kumdhibiti inzi mweupe. Watafiti mbalimbali kutoka nchi 23 duniani wamekutana jijini hapa kujadili mikakati na mbinu ya kudhibiti mdudu aina nzi mweupe ambaye anasababisha magonjwa ya zao la mihogo. Hapo ni mtu waziri wa nchi ofisi ya Rais utumishi na utawala bora Angellah Kairuki amesema ndani ya taasisi ya kuzuia na kupambana na rushwa TAKUKURU kuna watumishi ambao ni majipu na lazima yatumbuliwe. Ukurasa wa 4, kipindupindu cha ua watu 243, vibarua kumzuia Dr. Magufuli kuzindua daraja la Kigamboni. Nape wasimamisha kazi wawili TBC. Waziri wa Habari, Utamaduni, Sanaa, Michezo Nape Nnauye amewasimamisha kazi watumishi wawili wa shirika la utangazaji la taifa TBC kutokana na utendaji usioridhisha. Akizungumza katika ofisi za TBC jana jijini Dar es Salaam, Waziri Nape aliwataja watumishi waliosimamisha kazi kuwa ni mkurugenzi wa idara ya habari na matukio Mbwilo Kitujime na meneja wa vipindi Edina Rajabu, ambao wote kwa pamoja wasimamishwa kazi, na uamuzi huo utafikishwa kwa bodi ya TBC kwa hatua zaidi. Gazeti la Uhuru lenyewe limeandika Nape amsimamisha kazi mkurugenzi meneja TBC, majambazi ya ua polisi Tanga, Dr. Mwakyembe alonga, habari inayopatikana katika ukurasa wa 5. Asha Rose Chikawe, Dr. Dau wateuliwa nafasi za makamishna wa polisi zajazwa. Vigogo wanne MSD wasimamishwa kazi, majipu sasa kutumbuliwa TAKUKURU, watumishi watakiwa kujisalimisha kabla ya kuumbuliwa. Habari hii inapatikana katika ukurasa wa 4. Polisi wapigana risasi Dar es Salaam, ni habari ambayo inapatikana ukurasa wa 4 pia. Waliowekwa ex Pemba wasakwe Masauni. Naibu waziri wa mambo ya ndani ya nchi Hamad Yusuf Masauni ameliagiza jeshi la polisi kufanya uchunguzi wa kina ili kuwabaini waliohusika na uwekaji alama ya X kwenye baadhi ya nyumba za wafuasi wa CCM mkoa wa Kaskazini Pemba. Na pia msimamisha kazi mkurugenzi meneja TBC kipindupindu cha shika kasi. Lakini kuna habari nyingine inayosema Zanzibar wampongeza Dr. Magufuli. Majambazi yaua polisi Tanga. Askofu ataka Magufuli aigwe kwa vitendo. Polisi wapigana risasi Dar es Salaam. Askari wa kikosi cha kutuliza ghasia FFU Ilala. Constable wa polisi Rehani anadaiwa kumpiga risasi kwa bahati mbaya askari mwenzake Constable Mabula. Kutokana na tukio hilo habari zilisema kuwa sasa askari huyo amelazwa katika hospitali ya taifa Muhimbili kitengo cha moyo, huku mwenzake akiwa chini ya ulinzi. Habari za uhakika kutoka ndani ya jeshi la polisi zilisema tukio hilo lilitokea juzi saa 4 usiku maeneo ya katikati ya jiji la Dar es Salaam kwenye mitaa ya Ghana na Hohio. Ilielezwa kuwa askari hao waliondoka na kuacha malindo yao kwenda kununua chakula maeneo ya chuo cha usimamizi wa fedha, lakini hawakufanikiwa kukuta chochote. Tukio lenyewe ni la ajabu, ni nanukuu. Tukio lenyewe ni la ajabu kwa kuwa waliacha lindo na kilichowasibu huko mbele ni siri yao, ila ni tukio la kweli, kilisema chanzo chetu. Chanzo cha gazeti, mtazamaji. Na habari picha hapa inaonyesha Dr. Ramadhan Dau, Dr. Asha-Rose Migiro na Mathias Chikawe ni miongoni mwa uteuzi mpya wa Rais Dr. John Pombe Magufuli amewateua kama mabalozi. Waziri, gazeti la Majira asema waziri atumbua jipu vigogo MSD wasimamishwa kazi kupisha uchunguzi bilioni 1.5. Agizo la Rais Magufuli Muhimbili latekelezwa. Magufuli awateua Chikawe, Migiro, Dau kuwa mabalozi. Dr. Kipilimba kukaimu NIDA. Silo rasmi kamanda wa polisi da. CCM Zanzibar na ZEC itangaze vyama shiriki. Lakini habari picha hapa inaonyesha Waziri Mkuu Kassim Majaliwa akipokea nakala yake ya fomu ya ahadi ya uadilifu kwa viongozi wa umma kutoka kwa makamishna wa maadili Jaji mstaafu Salome Kaganda aliyoitia saini na kuipeleka kwenye Secretariat ya maadili ya viongozi wa umma ambako ilitiwa saini na kamishna huyo. Gazeti la The Citizen lenyewe linaandika kwa habari zake kwa lugha ya Kiingereza. Kuna habari inayosema mabosi wa kanda na mikoa, mabosi wa TAKUKURU kwa ngazi ya kanda na mikoa pewa agizo jipya. Lakini kuna habari nyingine inasema Magufuli amteua chief wa NSSF kuwa balozi. Lakini pia kuna habari katika gazeti la Mwananchi inayosema Magufuli awapa balozi Migiro, Dau na Chikawe. Siku 100 za John Pombe Magufuli na JK, ambazo hapo kuna ulinganisho kwa upande wa kushoto kuna moja inasema hakuwa na semina elekezi kwa mawaziri wake, kitendo kilichookoa shilingi bilioni 2 ambazo zilitumika kwa kazi nyingine. Lakini kwa upande wa Kikwete alifanya semina elekezi kwa mawaziri wake, hata hivyo gharama halisi ya semina hiyo hazikuwekwa bayana. Namba 2 kwa Magufuli, makusanyo ya mapato yaliongezeka baada ya kuingia madarakani kutoka shilingi bilioni 900 mpaka trilioni 1.4 kwa mwezi. Huku namba 2 makusanyo ya mapato yaliyopungua wakati anaingia madarakani kutoka shilingi bilioni 190 mpaka shilingi bilioni 157 kwa mwezi. Namba 3 alikabiliwa na changamoto za ukwepaji kodi na matumizi mabaya ofisi, mfano sakata la makontena na watendaji bandarini na TRA. Lakini kwa upande wa Rais mstaafu Jakaya Kikwete alikabiliwa na changamoto za ukame na ujambazi, mfano ni tukio la wizi wa shilingi milioni 300 katika benki ya Standard Chartered Machi 2006. Lakini kuna mpaka namba 5 hapa, zote zikiwa zinalinganisha kwa siku 100 kati ya JK ambaye rais mstaafu na John Pombe Magufuli. Hivyo ukinunua nakala yako utaweza kujisomea kwa undani zaidi. Lakini kuna habari hapa inasema waziri wa afya mtumbua jipu mkurugenzi bila ganzi, Mwananyamala yatumia maji ya chupa chumba cha upasuaji. Dr. Bisimba, sikuamini kama ningekuwa hai baada ya ajali. Timu ya watumishi ya hamia TBC. Ukurasa wa pili wasomi wasema Magufuli amejipambanua. Lakini kuna habari inasema Waziri Magufuli amtumbua jipu mkurugenzi bila ganzi. TRA Makete ina ofisa mmoja tu. Gazeti la Tanzania Daima, TRA yawaangukia Bakhresa na Malinzi. Kauli tata za Dr. Magufuli, ambapo kuna nukuu hapa ya Novemba 20 mwaka 2015. Kwa kushirikiana na serikali ya mapinduzi ya Zanzibar na wadau wa siasa hususan vyama vya CUF na CCM, tutahakikisha kuwa majaribu ya kisiasa yanayoikabili Zanzibar yanamalizika kwa salama na amani. Lakini kuna nukuu hapa inaonyesha Februari 13, 2016, naheshimu sheria. ZEC ina uhuru wa kuamua mambo yake, haiwezi kuingiliwa na yeyote. Kama kuna mtu anataka tafsiri sheria aende mahakamani. Mahakama ipo hapo, utaki kwenda halafu namwambia Magufuli ingilia. Siingilii na nitaendelea kukaa kimya. Hii ni nukuu tofauti ya Dr. Magufuli ambayo kuna nukuu ya mwaka 2015 na nukuu ya mwaka 2016. TCC yalimwa faini ya milioni 15. Vigogo wa MSD TBC watumbuliwa. TAKUKURU hofu tupu. Watumishi wenye mali kuzidi uwezo wao kukiona. Na habari picha hapa inamuonyesha Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli. Gazeti la Nipashe lenyewe limeandika katiba mpya, NEC yasema mchakato kura ya maoni umeiva. Dr. Migiro Chikawe, Dr. Dau waingia tanuru la Magufuli, warithi wa Chagonja Kova wapatikana. TBC MSD zatumbuliwa, MV Serengeti yazua kizaazaa majini, maofisa TAKUKURU kuchunguzwa mali zao. Habari inapatikana ukurasa wa 3. Nyuki waua mama akimzika mwanawe, serikali kutangaza ajira 40,000 za walimu. Basi mtazamaji, tuangalie katika kurasa za michezo ambapo kwa upande wa gazeti la Jambo Leo, mwana mbilimbi kortini kwa kuhifadhi wa Kongo. Lakini kuna habari nyingine inasema PSG Chelsea kazi ipo leo Ulaya. Yanga Simba hakuna kulala, atakayewa hukumu kujulikana leo. TFF ya laani kupigwa mwandishi wa habari. Lakini kuna habari inasema ukata wa kuhamisha magongo kujiandaa Olimpiki, Miss Tanzania zindua pamoja app. Gazeti la Uhuru lenyewe limeandika Kiiza apewa Cannavaro.
Mkubwa Anastasia kupamba tamasha la Pasaka mwaka 2016. Mwanambilimbi koltini da. Maugo amtambia Pazi, Kiiza apewa Kanavaro ni habari ambayo inaendelea kutoka kurasa ya mwisho. BASATA ya kunjua makucha. Serikali imepiga marufuku msanii yeyote nchini ambaye hajasajiliwa kujihusisha na sanaa na imeonya mapromota kutowatumia katika matamasha. Pia imeonya vikali waandaji wa tuzo mbalimbali nchini kutowahusisha wasanii wasiosajiliwa au kuwa na vibali vya kufanya kazi ya sanaa nchini. Gazeti la Majira lenyewe limeandika Yanga Simba pressure tupu. Ni mechi yenye pressure kubwa kuanzia wachezaji, viongozi hadi mashabiki, vile vile ni la watani wa jadi na ni la kihistoria. Yanga Simba pressure tupu. Hiyo ni habari inayopatikana katika gazeti la Majira. Lakini gazeti la The Citizen anasema Mayanja asema nahitaji pointi na sio kisasi. Ni maneno ya Jackson Mayanja katika gazeti la The Citizen ambalo huandika kwa lugha ya Kiingereza. Gazeti la Mwananchi, TFF yasikitishwa kupigwa mwandishi wa Mwananchi. Coastal yaziumbua Yanga na Azam. Lakini katika gazeti la Mwananchi kurasa za ndani, kipa wa Azam washukia waamuzi Tanga, leo yazidi kumbania Maguli, wanamuziki wa Kalunde kizimbani, Mgendi ndani ya Pasaka. Jangalo asema Coastal haikamii vinara. Lakini hapa kuna habari picha inaonyesha kiungo wa Coastal Union Abdulrahim Humud akimtoka kiungo wa Azam Frank Domayo wakati wa mchezo wa ligi kuu bara uliofanyika kwenye uwanja wa Coastal ambayo wa Mkwakwani Tanga, ambapo Coastal alishinda bao 1-0. Kiiza atoboa siri ya mabao yake. Gazeti la Tanzania Daima limeandika kuelekea mechi za Zimbabwe, Twiga Stars waisikilizia TFF, waita wadau kuwasapoti. Mwamuzi Simba Yanga hadharani leo. PSG Chelsea pambano la kisasi leo. Gazeti la Nipashe, Yanga yasema tunajipanga kuisimamisha Simba. Wanajangwani wamepiga kambi Pemba kusaka ushindi wa pili mfululizo dhidi ya timu hiyo ya Msimbazi iliyojificha Morogoro. Ibrahimovic atalipa kisasi Chelsea leo. Mwanambilimbi kizimbani Kisutu, Azam FC yafungwa baada ya siku 287, penati ya Messi gumzo duniani.